Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, Facebook pamoja na Instagram, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na leo tutajifunza kuhusu asili ya mwanadamu. Na pengine umekuwa na maswali kadhaa ya kujiuliza kwamba binadamu wametoka wapi, tukifa tunakwenda wapi na nini kinatokea. Basi kwa majibu ya maswali haya na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo tunapotazama somo la tatu la robo ya nne ya mwaka 2022, somo linalosema kuelewa asili ya mwanadamu. Naamini utabarikiwa sana ukiongozana nami ninapokuwa pamoja na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba mwenye enzi na Mungu mkuu, wewe muumba wetu, mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza na kukuhimidi kwa sababu wewe peke yake ndiye Mungu unayestahili kutukuzwa. Katika namna ya pekee sasa tunakukaribisha katika mawazo, katika mioyo yetu na katika milango yetu ya kusikia, ya fahamu, tupate kukuelewa unapofundisha nafsi zetu juu ya chimbuko letu, na wewe uliye mwanzo wa kuwepo kwetu. Zungumza na mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kila mmoja wetu leo katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, juma hili tutajifunza nini kuhusu kile maandiko yanachoeleza juu ya asili ya mwanadamu?
Asante mwenyekiti. Nimefurahi pastor alipokuwa anaomba ametumia neno chimbuko letu. Asili yetu au asili ya mwanadamu. Na mtunzi wa somo letu alichagua kutumia maneno kuelewa. Maana sasa ni kwamba kwa kweli kumekuwa na kutokuelewa.
Yeah.
Watu wana dhana nyingi sana juu ya mwanadamu anatokana na nini na mwanadamu anaenda wapi akifa. Na kila mara tukifika katika hiyo wanawakumbuka hata wale wanaoamini, hata wadudu tunaowakanyaga waliwahi kuwa wanadamu. Walipokufa wale wanadamu naonekana walishushwa hadhi. Na lakini yote mwenyekiti, nadhani fungu letu kuu linatupatia picha ya msingi sana. Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, alafu anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ili fungu huenda tutalikumbuka tu muda wote tunapoenda, maana ndio liko katikati ya zoezi hili zima. Kwa mujibu wa Biblia, mtu anaunganishwa na vitu hivi viwili. Huyo mtu anaitwa nafsi hai. Kuna pumzi ya uhai, lakini kabla ya pumzi ya uhai kuna mavumbi. Mwili umeumbwa. Baada ya mwili kuumbwa, Mungu akaweka kanuni ya uzima. Nadhani kadri tunavyojadili tutaiona hiyo ni nini. Ila somo letu linatuingiza katika ule, siniite mtanziko, kati ya kauli hizi mbili. Kauli ya Mungu kwamba siku mtakapokula matunda mtakufa hakika, na kauli ya yule adui kwamba hakika hamtakufa. Na kauli ya adui ya Mungu ikiwa inaashiria kwamba mtu atakoma, hii nafsi hai itakoma kuwepo. Lakini kauli ya adui ikiashiria kwamba kama ilivyochukulika sasa kwamba Mwili utatoka lakini kuna kitu kingine kitaendelea kuwa na uzima hapo katikati.
Mm-hmm.
Na hii ndio imekuwa tatizo, kikiitwa roho au kikiitwa nafsi, lakini na hata nafikiri muovu ametumia tatizo la uelewa hilo kuwaleta watu wanaodai ni wale wenzetu waliokufa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na somo hili limekusudia kutusaidia kuona ukweli mkubwa zaidi, hasa kama unavyowakilishwa kwenye Biblia, na kufunua hata falsafa zingine ambazo kwa kweli zinapotosha, lakini unaweza ukaona kabisa kwamba zinapotosha.
Mm-hmm.
Nilitaka nisome ukurasa wa 36 pale,
Ndio.
ile ibara ya katikati ile. Anasema dhana ya kibiblia inafundisha kwamba kila mwanadamu aliumbwa kama kitu kimoja na kwamba hakuna sehemu ya mwanadamu inayoweza kuishi baada ya mtu kufa. Sehemu ya. Alafu anasema kirai roho isiyokufa na fundisho la kwamba wanadamu wanazaliwa na hali ya kutokufa au wakiwa na nafsi au roho isiyokufa havipatikani katika Biblia.
Mm-hmm.
Wanadamu au roho kwa asili hazina hali ya kutokufa. Binadamu hawana hali ya kujitambua kuwepo kwake bila mwili. Baada ya kufa, fahamu huwa zinakoma kufanya kazi. Kutokufa kwa mwanadamu kunapatikana siku zote. Kunapatikana siku zote na kwa namna moja pekee kunatoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tutayaona haya, lakini utangulizi wetu na ni kama unatupatia wazo kwamba la wazi kuwa wote wameumbwa na wote wanakufa, na kwamba akifa kimwili hakuna kasehemu tena kingine kanaendelea kuishi huko. Ila inaleta matumaini kuna siku tutapewa hali ya kutokufa.
Mm-hmm.
Ila kwa sasa wote tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu ndani yake.
Mm-hmm.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo katika sehemu yetu ya utangulizi. Mchungaji Tuvako, hivi oksijeni ndiyo pumzi ya uhai? Na tunawezaje kuelezea muujiza wa uhai kama ulivyotajwa katika fungu letu la kukariri Mwanzo 2 fungu la 7?
Ninakushukuru mwenyekiti kwa ufupi kabisa nikijibu swali, ninashukuru mchungaji Mika ametuingiza vizuri katika kuona somo litakavyokuwa likizungumzia asili ya chimbuko la mwanadamu. Jibu rahisi sana ni kusema la, oksijeni sio pumzi ya uhai, kwa sababu vinginevyo kama ingekuwa hivyo, mtu anapokuwa hoi mahututi halafu anakuwa anafika hatua ya kukata roho, tunaweka vifaa vya unaitwa matenki ya oksijeni yanapulizwa, mtu anakata roho tu.
Oksijeni.
Hivyo inamaanisha ile pumzi ya uhai kwa kweli bado haki miliki imekaa mikononi mwake aliyeitoa, na hakuna ambaye anaweza kuichukua kwa mbinu au hila yoyote nyingine. Na hivyo kwa namna hiyo ndivyo imekaa. Lakini kuendelea na swali lako mwenyekiti, Mwanzo 2:7 inatupeleka kwenye lile chimbuko sasa, kuona taswira ya kile ambacho kilitokea hasa, na kuna ufanani umewekwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza, na ninapendekeza mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tukisoma zile aya katika huu mwongozo wetu unaotufikisha kujifunza kuielewa Biblia.
Ndio. Ndio.
Anasema kwenye aya zifuatazo, aya 24 hadi 27 ya Mwanzo 1, na kisha ndiyo tutaangalia ile sura ya pili aya 7. Mwanzo 1:24 anasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Aya 25, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, anatoa ile baraka na majukumu. Lakini niende baada ya hiyo sehemu ya aya 24 hadi 27 kwenye sura ya pili aya 7 kwenye fungu letu la kukariri, ambalo kwa kweli ni rahisi hata kulikariri.
Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa kiumbe anakuwa hai sio kwa oxygen, lakini kwa kazi maalum Mungu aliyoifanya. Na ukiangalia, ninapenda jinsi ambavyo mwandishi amependekeza mambo mawili, unaweza kuyaita matatu kwa kweli, lakini mawili kwa ufupi. Katika ukurasa ule wa 30 anapotaja ya kwamba ingawa wanyama na wanadamu waliumbwa kutoka kwenye ardhi, kwa kulingana na muktadha ule unaoonekana wazi katika Mwanzo 1 anasema alifanyiza kutoka katika mavumbi ya ardhi. Mwanzo 2:19 Mwanzo 2:19 aliyofanya kutoka mavumbi ya ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Ndipo sasa fungu letu la kukariri linaposema anachukua udongo, kwa maana nyingine alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa yale mambo mawili ambayo yanaonesha tofauti kati ya huyu aliyeumbwa kama mwanadamu lakini kutoka pia kwenye mavumbi ya ardhi, na yule mnyama ambaye anatajwa pia kutoka kwenye mavumbi ya nini? Ya ardhi, kwamba moja anaumbwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Huyu mwili wa mwanadamu hapewi uhai mara moja, lakini inakwenda kwa hatua. Anaumbwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Nilichukua muda kuangalia kidogo neno la asili, kwa sababu kwa kweli hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji atagundua na kutambua hili. Kwa nini miongozo yetu ya kujifunza Biblia huwa ina waandishi wetu wanatusaidia kwenda kwenye maneno ya asili? Ni kwa makusudi kabisa kuepuka uwezekano wa kupoteza fasiri sahihi ya asili kabisa inayotokana na ukweli wa kile ambacho Biblia ilipoandikwa kwa awali kabisa ilimaanisha. Neno lililotumiwa kwenye sura ya pili aya ya 7, Yizer. Yizer unaweza ukasema ni neno la Kiebrania ambalo kwa kweli linamaanisha mchongaji au mfinyanzi. Hivyo hivi vingine anatamka vinakuwepo, lakini anaposema hapa kwenye aya ya 7 kwa maneno kwamba akamfanya mtu, akamfanya, kitendo cha kukifanya kitu vile, neno lililotumika linamaanisha kufinyanga, na kwa maana hiyo akafanya lile umbo la mwili, na hivyo hatua ya kwanza ikakamilika. Na ndipo baada ya hapo hatua ya pili, of course ile inapelekana, niichukue hivyo kama alivyopendekeza mwandishi, ya kwamba anapuliza pumzi ya nini? Ya uhai. Ndipo hatua ya pili Mungu anamuumba mwanadamu kwa mujibu wa muktadha wa kumuumba mwanadamu tofauti na wengine, kwa sura na mfano wake. Sasa hapo sio ng'ombe, sio nini, huyu ni mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini malizie kwa kuangalia yafuatayo, mwenyekiti. Kuna dhana zinazoitwa za au elimu nadharia niseme, inayoitwa ya ontolojia, ambayo inazungumzia juu ya asili ya uhai, asili ya maisha. Na kwa kifupi, hata wanaojifunza hilo wanakubali kwamba sisi ni kitu kimoja, mwili na roho. Halafu tena la pili analolichukua pale ni ile ambayo mwanateolojia mmoja anaitwa Hans Wolf anauliza, anasema ikiwa basi swala la kuwa kiumbe hai, mwili ambao ni nafsi hai, ndiyo hilo linamaanisha katika Kiebrania nefesh, yani nafsi hai, inamaanisha basi kitu gani hapa?
Kwa hakika si nafsi katika namna au maana ya kimapokeo ya mamlaka za aina mbili pinzani zinazotawala ulimwengu. Nefesh imeumbwa kuonekana pamoja na umbo zima la mwanadamu na hasa kwa pumzi yake. Zaidi ya hayo, mwanadamu hana nefesh, yeye ni nefesh. Yaani wewe huna ile nafsi, wewe ni nafsi. Yeah. Hivyo huwezi kutenganisha hivyo viwili. Na kwa maneno hayo rahisi nimalizie sasa kwa ukurasa wa 30 anaposema maneno yafuatayo: kuelewa asili ya kweli ya ubinadamu huzuia tusikubali dhana maarufu ya nafsi isiyoonekana na makosa yote ya hatari yaliyojengwa katika imani hiyo.
Ndiyo.
Na kwa sababu hiyo hakuna uwepo wenye ufahamu wa sehemu yoyote ya mwanadamu iliyotengwa na mwili kwa ujumla. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hapa ananukuu Zaburi ya 139 aya ya 14. Na hivyo hatupaswi kuwazia zaidi ya yale ambayo maandiko yanasema. Na kwa kweli sio tu asili ya maisha kwamba ni fumbo. Wanasayansi pia wenyewe wana mjadala mgumu sana juu ya maana ya maisha, hawawezi kuieleza. Lakini Mungu ameiweka vizuri kwamba ni fumbo kwa sababu yeye ndiye aliyetoa uhai, na hivyo kwake ndipo tunapata majibu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo juu ya pumzi ya uhai. Sasa Mchungaji Mika, kauli ya Ezekiel 18 4 na 20 inayosema roho ile itendayo dhambi itakufa inamaanisha nini sasa?
Asante mwenyekiti. Nadhani vizuri tusome Ezekiel 18 mstari wa 4 ili kupata vizuri swali ambalo unaliuliza.
Ndio.
Ezekiel 18 mstari wa 4 anasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa, itakufa. Mstari wa 20 tumeonyeshwa pia katika swali lako mwenyekiti.
Ndio.
Mstari wa 20 anasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwana. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sambamba na hilo, kuna aya nyingine
Ndio.
ambayo ipo kwenye Mathayo 10 mstari wa 28 ambao anasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Ukisikiliza hizi aya zote tatu, unaweza kama hauko mwangalifu ukajaribiwa kutenganisha roho na mwili.
Ndio.
Kwa sababu anasema roho ya baba ndivyo ilivyo roho ya mwana, kana kwamba kuna roho iko pale lakini ni ya baba, alafu na ya mwana nayo iko pale. Na hapa napo tena amesema msiogope wauao mwili wasiue na roho. Kwa hiyo mwingine anaweza akachukua kwa haraka akapiga picha kwamba kuna roho na unaweza ukaua mwili lakini roho inaonekana hiyo roho yenyewe haifiki kawaida hivi. Kiukweli wazo la msingi hapa mwenyekiti ni kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi huu ambao ni wa dhambi, kila chenye uhai huwa kinakufa, au tuseme kila mwanadamu anakufa. Yaani kuna wakati unafika kama Warumi 5 anavyosema, kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja dhambi iliingia na mauti nayo ikaingia, wote tunapatwa na mauti. Wala hiyo sio siri. Tena amesema linalompata mwanadamu na mnyama ni sawa, pasta amelieleza. Wote tunakufa. Mnyama anakufa na mwanadamu anakufa. Nilifurahi alipokuwa akitoa tofauti ya namna tulivyoumbwa.
Na ili mtu asije akafikiri labda sisi ni kama wanyama tu. Kwa sababu sisi tuliumbwa kwa sura ya Mungu na Mungu alifanya kazi ya kutufinyanga. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kimsingi tunapata mawazo mawili. Moja ni kwamba ya kwanza kabisa ni kwamba wanadamu na wanyama wote wanakufa. Na sisi watu tunawaona. Hata juzi juzi hapa nimeona, nafikiri kwa ajili ya ukame, niliona nchi fulani, sijui ni Kenya au ni wapi, nikaona wanyama wale waliokufa kabisa. Na watu wanakufa. Watu wanakufa na tunazika. Lakini cha pili ambacho kinawekwa hapa, ambacho hata tukatae lakini kipo, ni kwamba kifo cha kimwili kinamaanisha kusitisha ile uwepo kwa ile inayoitwa nafsi hai, ambayo kwa maelezo mazuri ya mchungaji ni kitu kimoja. Yaani nafsi na roho ni kitu kimoja. Sio kwamba unaweza mwili ukafa alafu na roho ikaenda sehemu tofauti.
Kabandua.
Nilijaribu kuangalia neno analotumia pale, kwa sababu kwenye Biblia kunatumika pia neno roho kumaanisha pumzi ya uhai. Lakini yale maneno ya asili huwa yanatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaliona haraka ukajua kwamba hii sio, hata kama huyajui yale, ukisoma ule muktadha wake utaona kinachozungumzwa. Kwa kweli hapa ametumia nefesh. Vile vile kwa maana nyingine anazungumzia ile nafsi hai, yani mtu katika ukamilifu wake ule wa mavumbi yale au mwili pamoja na ile pumzi ya uhai.
Pumzi ya uhai.
Na ndiyo maana anaposema kwamba roho ya baba, kimsingi alikuwa anasema nafsi, au kwa lugha fupi tungesema baba atakufa na mwana atakufa. Na ile pale alivyokuwa anasema hakuna atakayechukua makosa ya mwingine, maana yake alikuwa anasema kwamba baba hata uawa kwa sababu ya uovu wa mwana, au mwana hata uawa kwa sababu ya uovu wa baba, au baba kuokolewa kwa sababu ya, au mtoto kuokolewa kwa ajili ya baba.
Mwana wa baba.
Yani maana yake kila mmoja atawajibika. Kwa hiyo lugha iliyokuwa inatumika haikuwa na maana ya kutaka kutenganisha roho na nafsi. Ilikuwa tu na maana ya kuweka mkazo kwamba mtu huyu katika ukamilifu wake atakufa. Na hata Yesu anapozungumza katika Mathayo 10, maana mwingine anasema yule auaye mwili asiue na roho. Alikuwa anazungumzia kifo cha mtu kwa maana ya mtu kamili, nafsi.
Yeah.
Yaani maana yake, ingawa ni kweli kwamba kuna kufa ambako ni kwa muda, lakini bado Yesu alikuwa anakaza, na nadhani nitalazimika kurejea mahala fulani kwa ajili ya kulikaza hilo. Kwa hiyo Ezekiel anapozungumzia katika Ezekiel 18 fungu la 4 na 20 kwamba roho itendayo dhambi, anarejea kule kule ambako Mungu alisema mtakufa hakika, na anasisitiza kwamba itakufa. Na roho iliyo kwa Ezekiel ni nafsi. Nafsi, sio kitu kingine.
Yeah. Yeah.
Ni nafsi ile ambayo mwanzo anasema Mungu akachukua akafinyanga mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndiyo nafsi. Na Ezekiel naye anatuambia vitu viwili. Ana maana kwamba tutaishi, tutazeeka, tutakufa.
Yeah.
Hiyo ni moja. Mtu yote aliyekuwepo, labda Yesu arudi kabla haijafika hiyo, lakini ataishi, atazeeka, atakufa. Lakini cha pili, anataka kutoa onyo watu wasiendeleze ule uongo kwamba kuna kitu hakifi. Kwa maana ya mtu atakufa na atazikwa na atakuwa mavumbi ya ardhi.
Lakini sasa Mchungaji Tuvako, Mhubiri 12:7 inasema roho humrudia Mungu aliyeitoa. Hii inamaanisha nini hasa?
Nakushukuru mwenyekiti, nikiungana vizuri tu na mchungaji Mika alivyotutembeza hapo katika kuiona roho inayotenda dhambi ndiyo inayokufa. Ndipo sasa Mhubiri 12 kwa mujibu wa swali ulilouliza anapoleta hoja ya roho kumrudia Mungu. Na kwa haraka niunganishe tu na fungu letu la kukariri ambalo limesema vizuri namna mwanadamu alivyotengenezwa. Hivyo hiyo ni hatua chanya ya kutoka kwenye udongo na mpaka anafikia kuwa nafsi hai. Bwana Mungu alimfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Hiyo ni aya ya 7 ya Mwanzo 2. Lakini sasa kwenye hii Mahubiri sura ya 12, ukiniambia nijibu juu ya aya 7, mwenyekiti, na najaribika kutoiacha sehemu inayokuja kabla kwa sababu ya muktadha muhimu, na hii ni kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Nipendekeze yafuatayo ninapoipitia hii pamoja na kila mmoja wetu. Hii ni sehemu moja, ni kifungu kimoja ambacho kinaeleza kushuka kwa mwanadamu kutoka kwenye ile hali iliyo bora kabisa kama ambavyo inaonekana kwenye Mwanzo 2:7 mpaka yani anapozeeka na mpaka anapofanyaje anakufa. Hivyo ni kama ungeweza kusema ni kinyume cha kule kujengwa na kuwa mtu aliye nafsi hai mwenye afya. Hivyo anadorora katika uchovu kwa sababu ya dhambi mpaka anakufa. Na hivyo ninaisoma hii kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyekiti, ingawa swali lako limelenga juu ya hiyo sehemu ya roho kumrudia Mungu, nakuta mambo kadhaa pale ambayo pia yanapelekana na ufafanuzi huu katika aya hizi chache. Aya ya kwanza hadi ya 7, Mhubiri sura ya 12, anaposema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema
Watatetema.
watatetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, meno na kadhalika, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Anasema na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, na binti za kuimba watapunguzwa. Naamu, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. Kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa ufupi, aya hizi 7 zinawekwa, napenda sana Biblia yangu ya kawaida ya Union Version, imewekwa katika mkao mmoja. Mkao mmoja ni shairi. Ninashukuru kwamba katika sehemu ya mbele huku kwenye kurasa za 37, 36, 37 na 38 mwandishi wetu ametuongoza kukumbuka hilo kwamba ni shairi. Na kwa kawaida katika shairi kunatumika lugha za picha. Tamathali, unasema katika Kiswahili tamathali za semi, lugha picha. Na ukichukua kwa haraka siku zilizo mbaya, labda niende moja kwa moja aya ya pili, nasema kabla jua, nuru, mwezi, nyota havijatiwa giza. Haimaanishi kwamba kwa kweli mtu anapokuwa mzee giza mwezi hautoi nuru, lakini ni lugha picha inayoonyesha jinsi ambavyo uwezo wa kuona unakuwa hafifu. Hivyo sitachukua kila kimoja, lakini nipenda ile aya tatu inasema, inatumia msemo ambao wanamichezo Tanzania wanautumia wanapozungumzia soka, wanapotetema. Anasema walinzi wa nyumba watatetema. Ni lugha za mfano. Aya ya 5 inasema maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Na huu msemo umetumika sana tena kwa namna isiyo sahihi, kana kwamba hakutakuwa na kutoka hata kwa yule ambaye amelala katika Kristo. Lakini ukweli ni kwamba neno lililotumiwa pale lilimaanisha going to his long home, makazi ya muda mrefu. Na hivyo makazi yale, hata mtunga Zaburi kwenye Zaburi ya 49 anasema kaburi ni kama mahali pa milele. Na anasema hivyo Ayubu pia kwa namna nyingine kwenye Ayubu 34. Lakini niende sasa hatua ya mwisho pale kwenye aya 7 anapoonesha reverse, kinyume cha Mwanzo 2:7, mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyefanyaje, aliyeitoa.
Toa.
Lugha iliyotumika Ayubu yeye kwenye Ayubu 34 aya ya 14 na 15 anasema kama muumba angechukua pumzi, mwili ungerudi chini. Na kwa lugha hiyo Suleiman pia katika Mhubiri 12 anasema ni kama vile anapochukua roho inarudi kwake. Ni lugha hii, ni poem, ni shairi. Anatumia lugha mfano kwamba kumbe akizima ni kama amechukua. Na kwa lugha hiyo ni rahisi kuelewa tu ya kwamba kauli hii roho kumrudia yeye aliyeitoa. Nirudi kwa kumalizia hapa kwenye ukurasa wa 32, mwenyekiti anaposema juu ya roho anasema yafuatayo kwamba lakini je, roho haibaki kuwa na fahamu baada ya mwili kufa? Wakristo wengi wanaamini hivyo na hata wanajaribu kuhalalisha maoni yao kwa kunukuu hii aya ya Mhubiri 12:7 ambayo inasema hivyo, tumesema hapo, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na hiyo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Lakini hii sura inaongea kishairi, na nimalizie pale chini pale anaposema, anapozungumzia kwenye ibara ya kati ya ukurasa huu, mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, roho kumrudia Mungu aliyeitoa, pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipulizia katika pua ya Adamu, ambayo pia amewapa wanadamu wengine wote, inamrudia Mungu. Kwa maneno mengine, inakoma. Inakoma tu kutiririka ndani na kwa njia yao. Na hivyo tunapaswa kuzingatia ya kwamba Mungu ndiye anaweza kutoa uhai au kuuweka, anauweka au kuondoa. Na kwa maneno hayo Zaburi anaisema vizuri, mwandishi wa Zaburi, kumradhi, sio Zaburi, mwandishi mtunga Zaburi anasema kwenye Zaburi ya 104 aya ya 29, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Hivyo sio sahihi pia kusema, mwenyekiti,
Ndiyo.
maisha tunayafasiri kwamba kabla hujaweka kifo hujaeleza maisha. Sio kusudi la Mungu kwamba maisha yawe na kifo. Kwa mtazamo wa Mungu, najua kwamba watazamaji wapo walimu, mtazamaji mwingine ni mwalimu, na wengine tunaelimisha wengine juu ya ukweli wa mtazamo wa Mungu juu ya maisha. Tuelimike, tufundishe hili ya kwamba mtazamo wa Mungu juu ya maisha ni huu: maisha ni kinyume na kifo. Kifo ni mvamizi. Na ndio maana baadaye huku mbele wanaomwamini Mungu anasema, Kristo anasema atawapa maisha yasiyo na kifo. Ni maisha, ndivyo Mungu alikusudia yawe. Na hivyo pumzi inapomrudia mwenyewe inamaanisha yeye ndiye mtoaji wa maisha na uhai.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wameutoa katika sehemu ya kwanza ya somo la leo la kuelewa asili ya mwanadamu. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la tatu la robo ya nne ya mwaka 2022 ya kitabu cha Tumaini la Siku Zijazo, tukiwa tunaangalia somo linalosema kuelewa asili ya mwanadamu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na kusihi uungane nasi kwa sehemu iliyosalia hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, sasa baada ya kuona sehemu ya kwanza na ufafanuzi ambao umeutoa, Agano la Kale linawasilishaje dhana ya kufa kama kulala usingizi?
Asante mwenyekiti. Kama tulivyosema, tatizo hili limeanzia kule nyuma. Kwa hiyo kuna aya nyingi za Biblia kwenye Agano la Kale, kwa kweli ni nyingi mno, zinazoonyesha kwamba kwanza ni kweli watu wanakufa, lakini nasema wakifa hawajui chochote.
Mm-hmm. Mm.
Maana ni mara ya kwanza mimi nilipoanza kumuuliza mtu ambaye ni nani amekufa, kuna mjomba wetu nyuma sana alikuwa ameugua akalazwa hapo Muhimbili nakumbuka. Alafu siku hiyo siku nzima alikuwa amezimia. Siku nzima. Hata yeye alishtuka akiwa amezungushiwa kile vile wanavyozungushia mtu ambaye
Yale mapazia ya
Tayari.
yale mapazia ya hospitali.
hospitali.
Mm.
Anashtuka hivi ndo anashangaa kama nani ndio anatoa hivi.
Mm.
Sababu baadaye unajua mara nyingi unamuuliza ilikuwaje? Alikuwa amelala tu wala hata hajui ambacho kilikuwa kinazungumzwa.
Mm. Mm.
Nisome haya kadhaa mwenyekiti, kwa sababu tunataka kuona mtazamo wa Biblia
Ndiyo mchungaji.
Mm.
juu ya jambo hili ambalo kwa kweli linatesa sana dunia.
Mm.
Ayubu sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 13. Ayubu anasema hivi: mbona si kufa mimi tokea mimbani? Mbona sikufa mimi tokea mimbani?
Mm.
Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni?
Mm.
Mbona hayo magoti kunipokea na hayo maziwa hata ikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika. Kwa uchungu aliokuwa nao, anatamani asingekuwa amezaliwa.
Mm.
Kwa lugha hiyo ya nzuri ya uandishi, unaona analalamika kwamba jamani, si ningekufa tu hata siku ile, kwa nini watu walinipokea kabisa wakanipakata mpaka wakaninyonyesha mpaka nikaja kuona shida hii.
Mm.
Na pale chini ndipo anatamka kwamba maana angelala na kutulia, angelala usingizi na kupata kupumzika, akiashiria kwamba kumbe mtu akifa analala, anatulia, anapumzika.
Mm. Mm. Kupumzika. Mm. Yeah. Anapumzika. Yeah.
Sasa unajua hii inapingana na ile kwamba mtoto analia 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 eti, alafu anasema nini nani bibi yake aliyekufa zamani anataka na watu wanafanya, na shetani alivyo ajabu, mtoto anaweza kaonekana kama ametulia kidogo, ila baadaye tena atanania, afu atasema bado hamjafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo Ayubu anasema angelala na kutulia.
Yeah.
Zaburi 115, mtunga Zaburi anazungumzia hii katika aya 17, anasema si wafu wa msifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Yeah. Mm-hmm.
Si wafu.
Mm-hmm.
Alafu akasema bali sisi tutamuhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Mm-hmm. Exactly.
Kwa hiyo utaona kwa mtunga Zaburi yeye anatutahadharisha, sijui ukafikiri wafu ndio. Unajua kuna wengine wana wazo lile la kusema tumuombe nani atuombee, hasa wakishaona kwamba yule bwana kabla ya kufa alikuwa mcha Mungu sana.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo wanaona yuko pale karibu na Mungu, kwa hiyo wanataka asaidie kuomba.
Mm. Mm-hmm.
Lakini anasema hapa si wafu wa msifuo, na nadhani kuna wenzetu wengine pia huwa wanajaribu ya kusema kumuomba mtakatifu fulani, mtu fulani aliyekufa hivyo awaombee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasema si wafu wa msifuo Bwana.
Mm-hmm.
Tena ametumia maneno kwamba wala wowote washukao kwenye kimya. Kimya ni ipi? Ni ile Ayubu aliyotamka kwamba angetulia kimya.
Mm. Mm-hmm.
Lakini Zaburi 146
Mm.
inatupatia tena neno fungu la 4.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Yeah. Kabisa.
Pumzi yake. Pastor ameieleza sana pale. Namkumbuka mchungaji mmoja alikuwa anapenda kusema ni kanuni ya uzima.
Mm-hmm.
Ni Mungu akishaiondoa ile oksijeni itakuwepo, lakini moyo haufanyi tena.
Mm-hmm.
Na tumeona wakati huu wa corona yale magesi, masilinda yale yaliyojaa gesi yalikuwa yanawekwa mengi sana na yako hapo, lakini moyo unakataa.
Kabisa. Mm-hmm. Na mtu anaenda unasema
Lakini wazo zuri, wazo zito hapa ni kwamba siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hiyo wanaokufa hawajui kukasirika.
Mm-hmm. Tena hii inapelekana na ile tuliyoisema Pastor safari nyingine, samani mwenyekiti, kwamba mtu anapokufa ni brain ndio inakufa na mawazo yanapotea, na hivyo moyo sasa hata kama unauweka oksijeni unapampu kitu gani
Bila samahani. Hamna kitu.
Hauwezi kufanya. Mawazo yanapotea. Naikaza hii mwenyekiti kwa sababu hapo ndipo pana matatizo.
Kabisa.
Tuweke mambo kule vizuri. Wengine wanatoa na kafara. Wanatoa na kafara na kuna ile misemo ambayo ipo, anasema ukitenda kitu kizuri nasema leo fulani huko aliko nadhani anajigeuza geuza.
Yeah. Tena msemo huko pote, hata nchi za magharibi nilikuta mahali wanaongea kwenye muda wa ile television ya taifa kabisa, wanasema mifupa ya Abraham Lincoln sasa hivi inageuka huko chini.
Lugha ya maana kwamba hilo jambo limemfurahisha
Au limemuudhi sana.
au limemuudhi. Kwa hiyo wanahusisha, lakini hapa anasema mawazo yao yanapotea, hawajui chochote.
Yeah. Yeah.
Na nadhani mhubiri amelisema hili vizuri kwenye Mhubiri 9 fungu la 5.
Yeah.
9 fungu la 5 anasema 5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
You're right. Aha. Mm-hmm. Imesahauliwa.
Kwa maana nyingine, wakilala wamelala.
Mm-hmm.
Usihangaike nao, wataamka Yesu atakapo, parapanda itakapolia na watu wakafufuliwa.
Mm.
Kabla ya pale usiteseke. Yani huna haja ya kuteseka kwa sababu kimsingi hawajui. Nitaka nisome na Waebrania 9 fungu la 27.
Mm.
Ni mengi mno, aya nyingi mno za Biblia zinazungumza hivi. 9:27 anatumia maneno haya.
Mm-hmm. Ndio. 9:27 Waebrania. Sawa.
Iko hapa. Kwa maana na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo wanakufa kabisa.
Si kwamba umeingia kwenye hukumu tayari.
Kidogo kidogo.
Wanakufa alafu baadaye watakapofufuliwa ndipo hukumu itakuja.
Kaa. Mm. Baada. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo si kwamba eti mtu akifa ndio ameanza, yuko mbele mbele ya haki.
Mm.
Kwa hiyo unapokaribia kufa usiogope kwamba sijui ninaenda wapi.
Mm.
Kama umeweka maisha yako kwa Yesu, maana yake unapumzika kidogo, na kitu utakachojua cha pili ni kuona tena umefufuliwa.
Mm-hmm.
Sasa unapokea ile iliyo ijara. Kwa hiyo kimsingi hawajui neno lolote, na ni mbaraka kwamba hawajui mpaka asubuhi ile.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa zipo kauli katika Biblia kama vile akalala na baba zake au akakusanyika kwa watu wake.
Mm-hmm.
Hizi kauli zinamaanisha nini kwa muktadha wa kibiblia kwa watu waliokufa?
Wow, nakushukuru kwa swali zuri. Ninaguswa sana Pastor Mika anapoeleza mambo ya kiteolojia, lakini hasa pia alivyofafanua juu ya wafu kutokujua neno lolote na kwa mifano. Unajua Biblia pia inatumia mifano katika kauli fulani ambazo zilitumiwa na zinaendelea kuwepo kwenye Biblia hadi leo. Hiyo ulioileta mwenyekiti, kwamba akakusanyika na watu wake, akalala na babaze. Unajua Ibrahim anatajwa hivyo, Mwingine anayetajwa hivyo Daudi ametajwa akalala na baba zake. Ahabu naye anatajwa mfalme yule kwamba alilala na baba zake. Yehoyakim naye anatajwa hivyo. Mfalme Hezekia naye anatajwa akalala na baba zake. Kwa maana hii lugha inayotumika hapa sio kwa ajili ya watu tu wale wafalme wazuri, wote wazuri kwa wabaya, watu wazuri na wasio wema au niseme waovu. Maandiko yametumia msemo huo pale yalipokuwa maandiko yanamalizia historia yao baada ya kueleza mambo yao. Na kwa nini lugha hii imetumika? Ni kwa sababu ilizoeleka, lakini si kwa sababu kulikuwa na lolote linalofanyika katika kulala kwao pamoja na hao baba zao. Na hivyo kwa maneno hayo, ninapoenda kwenye ukurasa wa 34, napenda pia namna mwandishi wetu alivyotuongoza kuona pointi kubwa tatu. La kwanza ya kwamba ni swala la pumziko, wote wanapumzika. Kwamba walilala, ndio alilala katika usingizi ule ambayo Ayubu anasema kwa nini isingepumzika? Alipumzishwa kama ni mfalme, awe ni Daudi awe ni Ahabu. Hakuna habari hapa ya kubagua kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Kulala usingizi wa mauti ni kutojua lolote, ni kulala. Mbili ni kwamba wale tunaolala au waliolala wakati huo hawakuwa wa kwanza, wengine walishalala kabla yao. Hivyo wanapowekwa pale wanapowekwa hawawi wa kwanza, na kwa maana hiyo wamelala kama waliovyo baba zao, wamelala pamoja nao. Unajua, hata kama mngekuwa katika lugha ya kibinadamu tunazungumzia mwenyekiti, hata hujafa, umelala kweli usingizi kabisa, usingizi tu wa kawaida usiku, unaweza kuchoka ukalala kando ya mtu mwingine, ukalala mpaka ukazinduka asubuhi, wala hujui kuna nani karibu na wewe. Hivyo kulala na mtu karibu na wewe haipasi kuleta maana ya mawasiliano baina ya yule anayelala na mwingine aliyelala pale. Hivyo hilo la pili. Lakini la tatu pia ni hili ya kwamba kuzikwa karibu nao si tu kwamba hatuko peke yetu, lakini inamaanisha pia ya kwamba ni kukaa hapo. Aha, si kwamba wamezikwa wamewekwa pale halafu wakaenda jehanamu au wamewekwa pale wakaenda mbinguni. Hapana, wamebaki na baba zao pale kama walivyokuwa baba zao walivyowekwa, nao wako pale, nao wamewekwa tena juu yao pale, wanasubiria ile siku. Na hivyo kwa maana hizi au niseme kwa hoja hizi tatu, tunaweza tukawa na zaidi ya hizi, lakini hizi ambazo zimewekwa vizuri hivi zinatusaidia kuona kwa nini lugha hii imetumika kibiblia bila kupoteza ukweli halisia wa hali ya wafu. Na nimalizie kwa kuona yafuatayo, mwenyekiti. Wale wanaokufa katika Kristo wanaweza kuzikwa karibu na wapendwa wao. Lakini hata hivyo hakuna mawasiliano kati yao, watabaki bila fahamu hadi siku hiyo tukufu watakapoamshwa kutoka katika usingizi wao mzito ili kuungana na wapendwa wao waliokufa katika Kristo. Na hivyo mwenyekiti, ninapendekeza, sitasoma sasa kila kitu, lakini kwa ajili ya manufaa ya wale wenye huu mwongozo wa kujifunza Biblia, anaweza akaangalia kwa undani zaidi ukurasa wa 38 na wa 39 unavyofafanua juu ya swala hilo.
Sawa. Okay. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, twende katika historia kidogo. Hivi ni lini hasa fundisho la roho isiyokufa lilienea na kuwa wazo mashuhuri?
Ya, asante mwenyekiti. Mwongozo wetu umeturejesha kwa wanafalsafa maarufu sana. Na kwa hiyo nimedhani ili kujibu swali lako vizuri ni azime maelezo ya mwandishi.
Ndio.
Katika ukurasa wa 38, aya ya mwisho pale kabisa anasema imani katika fundisho la kutokufa kwa roho imetolewa katika falsafa ya Kiyunani. Pythagoras mwenye umri mdogo zaidi aliyeishi wakati mmoja na Danieli alijenga mafundisho yake ya kidini kwenye itikadi ya nadharia ya roho ya mtu kuingia katika mwili mwingine mtu anapokufa.
Nadharia hii ya kuhama kwa roho na kuingia katika mwili wa mtu mwingine wakati wa kufa inasisitiza kwamba roho haifi kamwe, lakini badala yake imekusudiwa kuwa katika mzunguko wa kuzaliwa upya hadi iweze kuwa huru toka kwa mzunguko huu kupitia usafi wa maisha yake.
Mm.
Kwa hiyo haifi, inazunguka tu, inajibadilisha tu, inahama kutoka kwa huyu mpaka kwa huyu.
Mm. Mm.
Pythagoras aliamini katika kuhamia kwa roho kwenye mwili wa mtu mwingine.
Mm.
Lakini Plato,
Mm.
wengine Pythagoras tumemzoea kwenye hesabu pale.
Kwenye mahesabu ya
Yeah, so a squared plus b squared is sawa na c squared. Basi lakini Plato
yeah.
kwa kusema tu Plato aliyeishi wakati mmoja na Malaki alitukuza fundisho hili la Kiyunani la kuifanya imani ya roho isiyokufa ienee sana kiasi cha kuwa wazo mashuhuri.
Mm. Mm.
Lakini utaona kwamba mwaka 155 mtu anaitwa Tertullian, mtetezi wa Ukristo, anatajwa kwamba alikuwa mmoja wa Wakristo wa awali kudai kwamba wanadamu wana roho isiyoweza kufa. Kwa hiyo ninaweza kutumia maoni ya Plato anaposema kila roho haifi. Kwa hiyo yamejengwa kwa watu. Mwongozo wetu unajaribu kuonyesha hawa wanafalsafa walivyokuwa wanatoa mawazo yao. Kwa hiyo kihistoria limekuwepo muda mrefu, kwa sababu tunapozungumzia Pythagoras umeona anaelekezwa kwamba ni zama za akina Danieli ndipo alipokuwepo.
Mm.
Limekuwepo na limejengwa mno hata katika tamaduni zetu.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapomalizia somo letu la kuielewa asili ya mwanadamu, ni zawadi gani muhimu sana ambayo somo la juma hili linatukumbusha kuimakinikia?
Na kushukuru mwenyekiti, baada ya kuwa tumetazama mitazamo ya Biblia kama ilivyo na namna ambavyo hata zimeibuka nadharia ambazo sio za kibiblia, tumeona kwa undani kabisa ukweli halisia wa asili ya mwanadamu na zawadi inayokuja kwetu kwa kweli. Nitaitaja katika aya mbili ya tatu tu kwa ufupi. Ya kwanza ni ile ambayo niseme aya hiyo ni Warumi 6 aya 22 na 23. Anaposema kwenye aya 22 anasema katika Warumi 6, faida mojawapo kubwa sana, tena anatumia neno hilo hilo faida. Faida ya kuwekwa huru, kuwa mbali na dhambi, kufanywa watumwa wa Mungu ni uzima wa milele. Na hivyo aya 23 inasema sasa, mshahara wa dhambi ni nini? Mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mauti
Hiyo ni zawadi. Lakini ile aya tumeizoea sana, imefahamika sana duniani, Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali aupate nini? Uzima wa milele.
uzima
Lakini aya ya mwisho ambayo ningependa kuinukuu ni hii ya Mhubiri 3 aya ya 11, ambayo inanifanya nifikiri hata hizi dhana za hawa wanafalsafa kwamba ni kile kile kilichokuwa kwanza kimewekezwa na Mungu mioyoni, lakini Ibilisi akakitumia sasa kuweka mafundisho yasiyo sahihi. Maana hiyo Mhubiri 3:11 anasema ameiweka hiyo milele ndani ya moyo wa mwanadamu ili iwajengee shauku. Hivyo jambo ambalo tunapaswa kumakinikia kwa kweli, mwenyekiti, ni hiki ya kwamba Kristo ameahidi kwamba katika Yohana 1:12 wote wanaomkubali na wanaompenda anawapa uwezo wa kufanyika watoto wake, na hivyo anawaandaa kuurithi huo uzima wa milele. Zawadi kuu ni huo uzima wa milele, na inapatikana kwa kujitoa kwa Yesu Kristo.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, naamini umebarikiwa sana na somo la leo, kuielewa asili ya mwanadamu. Wachungaji wamekupatia ufafanuzi wa kina juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo ambalo ni uzima wa milele.
Nakusihi uzidi kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili ambalo tumelijadili. Moja ya maeneo ambayo shetani ameeneza sana uongo na watu wameteseka, wengine wanapokabiliwa na kifo, wengine wanapofiwa na ndugu zao. Twaomba Baba, somo hili lituweke huru kwa kuifahamu kweli. Tunaomba Baba utusaidie tukuamini wewe na tusimame au tuishi kama ambao tunatarajia na kuiomba ile zawadi ya pekee uliyoandaa kwa ajili yetu, yaani uzima wa milele. Basi mbariki mtazamaji mpendwa na msikilizaji anapotafakari maneno haya, na ubariki timu yote iliyoshiriki katika kipindi hiki, katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Benson Joseph akichanganyia picha Nyamiti Kayora na wahandisi wa zamu Matacha Samuel na Ellen Charles. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.